Habari mpenzi mtazamaji wa Block24 TV, na kama ilivyo ada tunazidi kukusogezea mikasa mbalimbali ambayo imewatokea watu sehemu mbalimbali. Na leo tunakuletea mkasa wa Bwana Sido, anatueleza jinsi alivyoishi na mwanamke mchawi katika ndoa yake. Bwana Sido anasema kuwa yeye alikuwa anajishughulisha na biashara ya uuzaji wa nguo, na kutokana na maendeleo makubwa aliyopata katika biashara hiyo iliweza kumwezesha kupata kipato ambacho kiliweza kumkizi mahitaji yake yeye pamoja na familia yake. Anasema kutokana na kipato kizuri alichokuwa akipata kutokana na biashara hiyo, aliweza kununua kiwanja na kujenga nyumba. Lakini pamoja na mafanikio yote hayo aliyoyapata, alihisi kuwa hajakamilika, hivyo alihitaji mtu wa kuweza kusaidiana naye. Yaani alikuwa akimaanisha kuwa alikuwa akihitaji mke waweze kusaidiana katika shughuli mbalimbali za katika maisha yake. Bwana Sido anasema wazo hilo alilipata mnamo mwaka 2015, na anasema kuwa haikuchukua muda kuweza kumpata msichana ambaye alikuwa anaamini kuwa angefaa katika maisha yake. Anasema alipata msichana alikuwa ni mzuri sana, licha ya muonekano mzuri wa sura pamoja na umbo, bali alikuwa anaonekana na tabia nzuri na hekima pindi tu anapokuwa anampa ushauri wa mambo mbalimbali ambayo yalikuwa akimtatiza. Waliweza kudumu katika mahusiano hayo takribani miaka miwili, kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2017. Hapo ndipo alipojiridhisha kuwa mwanamke huyo alikuwa anamfaa kabisa kuweza kuishi naye kama mke. Ndipo alipoamua kufuata taratibu zote za harusi na aliweza kumuoa mwanamke huyo. Anasema katika ndoa yake waliishi maisha ya amani, furaha na upendo, na mambo yalikuwa yanakwenda tofauti na vile ambavyo alikuwa akifikiri. Na pindi tu alipomuoa mwanamke huyo aliweza kupata mafanikio makubwa, si tu kuwa na amani ya moyo na upendo unaotoka kwa mwanamke huyo, bali alifanikiwa zaidi katika biashara yake. Mambo yalikuwa mazuri tofauti na mwanzo alivyokuwa peke yake. Akaamini kuwa wazo la yeye kuamua kuoa lilikuwa ni wazo sahihi sana na lingeweza kumsogeza mbele katika maisha yake. Bwana Sido anasimulia kuwa changamoto pekee alikuwa akiipata ni lawama kutoka na ndugu na jamaa wakimlaumu kuwa hawapi msaada kama alivyokuwa akiwapa mwanzo. Lakini yeye aliona kuwa hizi lawama za kawaida tu, watu wanashindwa kutofautisha wakati ule hajaoa na sasa hivi ameoa. Sasa hivi ana majukumu mengi, hivyo anakuwa amebanwa na majukumu mbalimbali, hivyo anashindwa kuwasaidia kama vile wanavyohitaji wao. Watu mbalimbali walikuwa wakiendelea kumtupia lawama kuwa amepewa limbwata, yani sasa anakontrolewa na mwanamke, yeye tena si kichwa cha familia, bali maamuzi yote anayafanya mwanamke. Na hiyo yote ni kutokana kwamba na shughuli nyingi ambazo alikuwa akizifanya yeye zilikuwa zikisimamiwa na mke wake, lakini yeye alikuwa anachukulia kuwa mwanamke wake sasa ni sehemu ya familia yake, hivyo si ajabu yeye kuingilia majukumu yale aliyokuwa akiyafanya mwanzo. Bwana Sido anaendelea kusimulia kuwa baada ya muda alianza kuugua mara kwa mara. Alikuwa akiugua magonjwa ya ajabu ajabu, na akienda hospitali anapata nafuu kidogo, na akirudi tena nyumbani matatizo yanakuwa pale pale. Lakini baada ya muda hali hiyo ilitulia na mambo yalihamia katika ndoto. Alianza kuota ndoto za ajabu na za kutisha. Anaota ndoto yuko makaburini, anaota ndoto yuko katika mapori ya kutisha. Hali hiyo ilimwogopesha sana, na pindi alipokuwa akimwambia mke wake, mke wake alikuwa haoneshi hofu juu ya hali hiyo, bali alimwambia kuwa usijali mme wangu, hii ni ndoto tu na ndoto ni za kawaida, usichukulie kwamba ndoto ni kweli, hizo ni ndoto na usizijali. Bwana Sido anaendelea kwa kusimulia kuwa si tu ndoto, bali alianza kuona mauzauza katika nyumba yake hiyo. Anasema alianza kuona mambo ya ajabu ajabu, alianza kuona vitu vya kutisha katika nyumba yake, hasa wakati wa usiku. Lakini cha kushangaza, mke wake alikuwa haoneshi hofu yoyote juu ya hayo yaliyotokea. Na pindi alipokuwa akimwambia waende kwa mtaalamu wa kienyeji, yani mganga, kuangalia nini kinachoikumba familia yao, kutokana na ushauri mbalimbali walikuwa wakipewa na watu mbalimbali, mke wake aliweza kupinga vikali juu ya suala hilo, akisema kuwa hayo ni mambo ya kishirikina kwenda kwa waganga wa kienyeji, bali wao wamuombe Mungu aweze kuwasaidia juu ya tatizo hilo na sio kwenda kwa waganga wa kienyeji. Na yote hiyo ni kutokana na mwanamke huyo kuwa muumini mzuri wa makanisa kilokole, hivyo alikuwa anapinga kabisa mambo ya kishirikina na masuala ya waganga wa kienyeji na kuamini mambo ya ajabu ajabu, hususan ndoto. Bwana Sido anasimulia kuwa aliendelea katika hali hiyo kwa muda mrefu, lakini siku zilivyozidi kwenda hali hiyo iliweza kuzidi na kuwa inamtisha zaidi katika maisha yake. Anasema alipoteza furaha kabisa katika maisha yake kutokana na mambo ya kutisha ambayo yanaendelea kumtokea katika maisha yake. Bwana Sido anasimulia kuwa katika ndoa yao hiyo waliweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike, na siku moja usiku wakati wamelala, alisikia sauti ya mtoto wake akiwa analia katika chumba chake. Alishtuka sana kwamba nini ambacho kimemkuta mwanangu. Alitoka taratibu Mpaka chumba ambacho alikuwa akilala binti yake huyo, lakini alipofungua mlango alimkuta binti yake akiwa amelala. Alihisi huenda binti yangu alikuwa anaota. Basi taratibu akarudi chumbani kwake kuweza kulala, lakini anasema haikuchukua muda, alisikia tena kelele ya kulia inayotoka katika chumba cha mtoto wake, na sauti anayoisikia ni ya mtoto wake. Alitoka haraka haraka mpaka katika chumba cha mtoto wake, lakini cha kushangaza alimkuta tena amelala vile vile. Akaamini kuwa huyu mtoto anaota au nini. Basi alichokifanya, alikaa pale karibu yake ili kuona nini ambacho kitamtokea mtoto wake, au ni sauti gani ambayo itatoka tena kutoka katika chumba hicho, au sio sauti inayotoka katika chumba hicho. Alikaa kwa muda, lakini sauti hiyo hakuweza kuisikia na mtoto wake alikuwa amelala kama kawaida. Anasema alimwambia mke wake juu ya kile ambacho amekisikia usiku uliopita, lakini mke wake alimwambia kuwa asijali, hakuna chochote ambacho kinaendelea, ni hofu yake tu. Anasema siku nyingine usiku wakati amelala, alisikia sauti mlango ukigongwa, na anaogonga ni binti yake wa kike. Akashangaa, mwanangu amelala chumbani kwake, sasa mbona anagonga akitokea nje? Mtoto alikuwa akigonga huku akiita, baba nifungulie, baba nifungulie, na sauti ikitokea nje. Akashangaa, usiku wa manane kama huu mwanangu amewezaje kutoka nje? Na kama katoka nje, nani aliyomfungia? Lakini kabla ya kwenda kumfungulia mlangoni, alienda kwenye chumba chake kuhakikisha ni kweli binti yangu hayupo. Lakini alipofika katika chumba cha binti yake huyo, alimkuta amelala kama kawaida. Akaanza kujiuliza, sasa ni nani huyo ambaye anagonga huko mlangoni? Aliweza kupata hofu kubwa sana na kurudi haraka haraka chumbani kwake. Akamwamsha mke wake akamwambia, mtoto amelala chumbani kwake, lakini nasikia sauti ya mtoto wetu inagonga mlangoni kwamba anahitaji tumfungulie. Mke wake akamwambia kuwa wewe utakuwa na matatizo kama unasema mtoto yupo kitandani amelala, huyo unaosema anagonga ni mtoto gani tena? Basi walitoka nje kuangalia, je, ni mtoto yupi huyo ambaye anagonga? Lakini walivyotoka nje hawakukuta kitu chochote. Basi mwanamke huyu aliendelea kumlaumu mume wake kuwa anamsumbua katika usingizi wake. Kama yeye hana usingizi basi amwache yeye alale, sio kumsumbua sumbua kwa mambo ya ajabu ajabu ambayo hayapo. Basi kwa kuwa hakukuwa na ushahidi, wakarudi kulala na maisha yakaendelea. Lakini siku zinavyozidi kwenda, hali ndio inavyozidi kuwa mbaya. Bwana Sido anasimulia kuwa siku moja alikuwa amelala, aliota ndoto ya kupigana vita kubwa sana, na vita hiyo iliweza kumsababishia maumivu makubwa katika mwili wake. Lakini cha kushangaza, alivyoamka aliendelea kusikia maumivu katika mwili wake sehemu mbalimbali. Hivyo alikwenda kwa rafiki yake kumwomba ushauri juu ya hayo yanayomkuta katika familia yake. Rafiki yake huyo alimwambia kuwa hapo kuna dalili zote za mambo ya kishirikina akiendelea katika nyumba yako. Hivyo aliweza kumwelekeza kwa mtaalamu mmoja aende ili aweze kupata msaada. Lakini alivyokuja kumwelezea hilo swala mke wake, mke wake aliendelea kupinga vikali, kwa sababu yeye haamini katika masuala ya kishirikina, yeye ni mlokole, tena mlokole aliyokubuhu. Basi alirudi kwa rafiki yake akamwambia kuwa mke wangu anapinga sana swala hili, sasa tufanyaje? Yule jamaa akamwambia kama mke wako anapinga na we hali inazidi kuwa mbaya, usifuate ushauri wa mke wako, wewe nenda kimya kimya mpaka kwa mtaalamu huyo aweze kukushughulikia kimya kimya, usimshirikishe mke wako juu ya hilo. Basi anasema kila alikuwa akipanga kwenda kwa mtaalamu huyo, mke wake alikuwa akimletea sababu mbalimbali na safari hiyo inaahirishwa. Anasema lakini siku moja aliweza kufanikiwa kwenda mpaka katika mtaalamu huyo, lakini alishangazwa na yale aliyoambiwa na mtaalamu huyo. Mtaalamu huyo alimwambia kuwa sitaki kukuambia kwamba ni nani mbaya, lakini nakupa dawa hii, utaweza kujipaka na nyingine utaoga na utajionea mwenyewe yale yanayoendelea katika ndoa yako, lakini uwe na moyo wa ujasiri, la sivyo ukijionesha unaweza ukajisababishia matatizo makubwa. Basi alirudi na hofu kubwa kuona kwamba ni nani ambaye anamsababishia matatizo hayo. Aliweza kufanya kama alivyoambiwa na mtaalamu huyo, aliweza kuoga na kupaka machoni dawa ile ambayo alikuwa amepewa na mtaalamu huyo. Anasema alirudi nyumbani akamkuta mke wake, na mke wake alimuuliza umetoka wapi? Alimwambia tu nimetoka katika mizunguko yangu ya kawaida. Basi aliweza kupata chakula cha usiku na hatimaye wakaingia kulala kama ilivyoada. Anasema ilifika majira ya saa 9 usiku ndipo aliposikia upepo mkali ukivuma katika nyumba yake, lakini alipotaka kumwamsha mke wake juu ya hali ile, alivyohisi hadi milango na madirisha inafunguliwa, alikumbuka maneno ya mganga yule, alimwambia kuwa chochote utachokiona usimshirikishe yoyote, hata kama ni mke wako. Inabidi kila unachokiona ukae we mwenyewe hivyo hivyo, usije ukamwamsha mke wako kumweleza kile ambacho kinatokea. Basi hakuweza kumwamsha mke wake, lakini alihisi milango inafunguliwa na madirisha yanafunguliwa kutokana na ile kasi ya upepo. Wakati akiendelea kushangaa hali hiyo, aliweza kumwona mke wake akishuka kutoka kitandani. Hakuwa na hofu kubwa kwa kuwa aliamini kuwa mke wake alikuwa anakwenda kujisaidia Na uzuri choo kipo ndani humo humo katika nyumba yake, sio kwamba ni choo cha nje. Baada ya muda mke wake huyo alirudi kutoka uani. Alifika katikati ya kitanda na kuwa amesimama. Wakati huo yeye anamwangalia katika jicho la chini chini, huku akiwa amefumba macho, tena akikoroma kuashiria kuwa yuko katika usingizi mzito. Lakini alishangaa, mbona mke wangu hapandi kitandani? Alishindwa kumuuliza kwa sababu aliambiwa asimshirikishe mtu yoyote, hata kama mke wake, juu ya kile ambacho anakiona. Lakini cha kushangaza, baada ya muda aliona mke wake akimwagia vitu katika sehemu yake ya miguu. Alikuwa akihisi kama ni dawa fulani hivi ya ungaunga, na baadaye akaja kumwagia katika sehemu ya kichwa, na hapo ndipo alipopitiwa na usingizi mzito. Hakujua chochote kilichoendelea mpaka asubuhi. Hivyo ilivyofika tu asubuhi, haraka haraka aliweza kufunga safari mpaka kwenda kwa mganga wake kumweleza kile ambacho alikiona usiku. Mganga huyo alimwambia kuwa nilikuwa na uwezo wa kukuonesha kila kitu katika usiku huo uliopita, lakini kwanza nilihitaji uone adui ni nani katika nyumba yako. Bwana Sido anasema alimuuliza mganga kwa mshangao, unamaanisha kwamba mke wangu ni mchawi? Mganga alisema kuwa ningekwambia maneno hayo usingeniamini, lakini nilitaka kwanza uthibitishe, lakini sasa nitakwenda kukuonesha yote ambayo yanatokea katika nyumba yako. Basi aliweza kumpa dawa, akasema kuwa hii pindi watapokuwekea hiyo dawa ya kuweza kukupa usingizi, wewe hautolala na utashuhudia kile ambacho kinaendelea katika familia yako. Na akampa dawa ambayo itamsaidia asiweze kuonekana kwamba yeye bado yuko macho. Basi anasema alirudi nyumbani kwake akiwa na hofu kubwa sana, lakini kwa kuwa yeye ni mtoto wa kiume aliamua kujikaza kuona nini ambacho kinaendelea, kwa sababu mganga alikuwa ameshamwambia kuwa ameshampa kinga na ulinzi juu ya mambo mabaya ambayo angeweza kumkuta. Kwa hivyo alijiamini kuwa ana ulinzi kutoka kwa mtaalamu wake huyo. Kama ilivyo ada, alirudi nyumbani, alimkuta mke wake na maisha yalikuwa yanaenda vizuri. Waliweza kupata chakula na usiku waliingia kulala kama ilivyo kawaida. Ndipo ilipofika majira ya saa 9 usiku, kama kawaida, alianza kusikia upepo ukivuma kwa kasi kama ilivyokuwa siku iliyopita. Alianza kuhisi milango na madirisha kama vile inafunguliwa kutokana na kasi ya upepo. Akajua sasa kazi imeanza. Anasema alikuwa na hofu kubwa sana moyoni, lakini aliweza kujipa moyo wa ushujaa. Anasema mke wake kama kawaida aliweza kuamka kitandani na aliweza kutoka kama akielekea uani. Wakati huo ile dawa ambayo alikuwa amepewa na mtaalamu huyo alikuwa ameshaweza kujipaka na nyingine alikuwa ameshaioga. Hivyo mke wake alirudi kama kawaida yake kutoka uani na alifika akasimama katikati ya kitanda, na hapo kama kawaida yake aliweza kumwagia ile dawa ya ungaunga kichwani na sehemu yake ya miguuni. Lakini utofauti na siku iliyopita, siku yenyewe aliweza kupata usingizi na kulala na hakuona yote yaliyoendelea. Aliamka asubuhi, lakini kwa siku hiyo, kwa kuwa alipewa dawa ya kumzuia yeye asiweze kulala, alikuwa macho na kushuhudia yale yakiendelea. Alikuwa anahitaji kufumba macho asione yote yanayoendelea, lakini akakumbuka maneno ya mganga yule alivyomwambia kuwa hata ukifumbua macho wao watakuona wewe kama umefumba macho, kumbe wewe unaona kila kitu ambacho kimeendelea. Kwa hiyo anasema kuwa ingawa na hofu kubwa aliyokuwa moyoni, lakini alikuwa anaweza kufumbua macho na kuona kila kitu ambacho kinaendelea. Mara ghafla alisikia kishindo kikubwa upande wa ukutani, na hapo ndipo alitokea kundi la watu wakiwemo wanaume na wanawake. Anasema walikuwa takribani ya watu 7 ambao waliingia katika chumba hicho, na hapo walianza kukizunguka kitanda changu taratibu. Na katika kundi hilo kulikuwepo na mwanaume wa makamo ambaye alimkadiria kuwa huenda alikuwa na miaka 40 au miaka 45. Aliweza kutoa ishara kama vile kuna kitu amekihisi, na wao wote wasimame kuona ni kitu gani ambacho amekihisi. Bwana Sido anasema kuwa hapo mapigo ya moyo ndio yalizidi kwenda kasi, akiamini huenda wamemshtukia, na aliamini kama wamemshtukia basi watamuua usiku huo huo ili asiweze kutoa siri yao kesho asubuhi. Anasema mapigo ya moyo yalikuwa yakienda spidi na alihisi jasho likimtoka katika mwili wake, lakini baada ya sekunde kadhaa alionyesha kuwa hakuna chochote na waliendelea kama kawaida kuzunguka zunguka katika kitanda changu. Lakini baada ya muda, anasema kuwa wale watu walianza kumfata kitandani kwake wakiwa na maana kuwa wanahitaji kumbeba na kumtoa kitandani hapo. Anasema hapo ndio hali ilizidi kuwa mbaya. Niliamini sasa wanakwenda kunila nyama, lakini akakumbuka maneno ya mtaalamu yule kwamba chochote kinachotokea inabidi awe jasiri na ajifanye kama mtu aliyolala, kumbe yeye anaona kila kitu kinachoendelea. Anasema walimbeba kutoka kitandani na waliweza kumkalisha katika kochi, na kochi hilo ambalo liko chumbani kwake, alikuwa mtu akikaa uelekeo wake anaelekea kitanda kilipo, hivyo alikuwa na uwezo kuona kila kitu ambacho kinaendelea katika kitanda chake. Na kutokana na hali ya baridi iliyokuwa ikiendelea katika kipindi hicho, mke wake alikuwa akivaa nguo tracksuit wakati wa kulala ili kujizuia na baridi. Anasema alishangaa kumuona mke wake akivua nguo, akasema kwa nini ambacho anataka kukifanya mke wangu, au ndio kawaida yao, yani kama ni mfumo wa salamu pindi wanapokutana. Lakini alikumbuka maneno ya mganga wake kuwa asifanye chochote, atulie kama mtu aliyelala. Bwana Sido anaendelea kusimulia kuwa alimuona mke wake akivua nguo zote na kubaki uchi wa nyama. Wakati bado yuko katika hali ya mshangao, aliweza kumuona mke wake akimsogelea mkuu katika wale ambaye alimuona kuwa ana umri kati ya miaka 40 mpaka 45, na aliamini kuwa huenda yule ndio alikuwa kiongozi wao. Bwana huyu alikuwa amejifunga kitambaa cheusi mithili ya kikoi sehemu yake ya chini, na wakati huo juu alikuwa yupo kifua wazi. Anasema alishangaa kumuona mke wake akimvua nguo mzee huyo. Alishangaa na alizidi kupata hofu katika moyo wake. Nini ambacho kinakwenda kumtokea mke wangu, au nini ambacho wanakwenda kufanya watu hawa? Bwana Sido anasimulia kuwa hakuamini kile alichokiona mbele ya macho yake. Alishuhudia jamaa huyo akifanya mapenzi na mke wake katika kitanda chake mwenyewe. Anasema aliumia sana, alitamani afanye vurugu ambayo hajawahi kuifanya katika maisha yake, lakini alikumbuka maneno ya mtaalamu wake kuwa asifanye jambo lolote, na akifanya jambo lolote huenda likapelekea kifo chake. Hivyo aliweza kujikaza kipindi chote hicho mke wake akifanya mapenzi na mtaalamu huyo, na wale wengine wakiwa pembeni wakifurahia, huku wengine wakimkalia na wakimpiga masinki ya kichwa, wakati huo yule bwana akiendelea kufanya mapenzi na mke wake. Anasema baada ya kumaliza hapo waliweza kuamka na wakaweza kuvaa nguo zao, lakini mke wangu hakuvaa tena zile nguo alizovaa, yani tracksuit, na yeye alijifunga kitambaa cheusi sehemu yake ya chini, na sikuwahi kumwona mke wangu akivaa kitambaa hicho siku zote ambazo tumeweza kuishi naye katika maisha yangu ya ndoa. Anasema kuwa baada ya hapo waliweza kunibeba vizuri na kuweza kunilaza kitandani kama ilivyo kawaida, na wote sasa walikaa wakielekea kuniangalia mimi. Walichukua kitu kama mkia wa ng'ombe na kuweza kuwa wananipiga nao kuanzia sehemu yangu ya miguu mpaka sehemu ya kichwani, na wao walipotea hapo. Sikuweza kufurukuta wala kugeuka. Na baada ya kukaa hivyo kwa muda mrefu, kutoka saa 9 mpaka karibu saa 11, nilisikia kishindo kikubwa katika chumba changu, na hapo kuangalia nilimjua kuwa ni mke wangu. Hakurudi na wale watu wengine, ila alikuwa peke yake, na mke wangu alilala mpaka asubuhi. Bwana Sido anasimulia kuwa alirudi kwa mtaalamu wake huyo na kumweleza yote yaliyojiri, na mtaalamu huyo alimuuliza kuwa je, unahitaji kuendelea kuishi na mke wako? Akasema sihitaji tena kuishi na mwanamke huyo kwa sababu naishi na nyoka pasipo kujua. Ipo siku atakuja kuniua, na hofu kubwa nafikiria mwanangu, huenda akaja kumtafuna nyama mwanangu. Mganga huyo aliweza kumpa dawa, akamwambia kwamba hii leo ndo usiku wa mwisho wa yeye kufanya mambo kama hayo, na leo ndo ataumbuka. Akampa dawa na Bwana Sido akarudi. Na kama kawaida ilivyofika usiku, aliendelea kusikia upepo mkali kama kawaida yake, na hapo ndipo alipomuona mwanamke akitoka kitandani na kwenda bafuni kama ilivyo kawaida yake. Lakini wakati amerudi, alivyomwekea ile dawa kama kawaida yake, kila akitaka kuondoka alikuwa akishindwa, na wale watu walishindwa kuingia ndani. Hivyo mke wake alikuwa akitapatapa kila sehemu, na baada ya kumuona akihangaika kwa muda, kwa ujasiri nikaamka nikamwambia kuwa vipi, mbona unahangaika? Alishtuka sana kuona niko macho wakati ameshaniwekea ile dawa yake ambayo huwa inanilaza. Alishtuka akaniuliza, kumbe wewe uko macho? Bwana Sido anasema nikamwambia kuwa kila siku wakati ukiondoka kwenye mambo yako mimi huwa niko macho. Hapo ndipo mke aliposhtuka na kutaharuki, akamuuliza kuwa wapi huwa anapoendaga? Bwana Sido kwa ujasiri anasema nikamwambia kuwa siwezi nikakwambia sehemu ambayo kila siku wewe unajua wapi huwa unaenda. Na kwa kejeli nikamuuliza, vipi yule jamaa ambaye anakujaga mnafanya naye mapenzi kitandani kwangu, vipi leo haji? Hapo ndipo mwanamke alizidi kutaharuki na kumuuliza, nini ambacho unamaanisha, mbona sikuelewi? Bwana Sido anasema kuwa nilimwambia unaelewa kila kitu ambacho naimaanisha. Kwa hiyo leo nafikiri kwamba umeshindwa kwenda kufanya mambo yako na wenyewe wameshindwa kukujia, basi mimi nalala kama umeshindwa kutoka. Mke wake aliendelea kulalamika kudai kuwa mbona sikuelewi, mbona sikuelewi, lakini Bwana Sido anasema nililala mpaka asubuhi. Na ilivyofika asubuhi, Bwana Sido aliendelea na shughuli zake kama kawaida, na baada ya muda aliweza kurudi nyumbani na alimkuta mke wake kabeba kila kitu chake na kuondoka kutoka nyumbani hapo, akimwacha mtoto wake. Na hapo ndio ukawa mwisho wa ndoa ya Bwana Sido na mke wake huyo ambaye alikuwa ni mchawi. Bwana Sido aliweza kutoa taarifa juu ya kuondoka nyumbani kwa mwanamke wake huyo, lakini mwanamke huyo baada ya kuondoka nyumbani kwa Bwana Sido alipeleka vyombo nyumbani kwao na aliondoka kusikojulikana, hata kwao hakuwaaga wapi alipokwenda. Na hapo ndipo ikawa mwisho kati ya Bwana Sido na mwanamke huyo kuonana. Basi hapa ndio tunafika mwisho wa mkasa huu uliomkuta Bwana Sido, na hapa ndipo tunapofika mwisho wa mkasa huu. Na kama leo ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili uweze kupata simulizi mbalimbali ambazo zinatolewa kupitia channel hii.